Waasi wa M23 wametangaza kuuteka mji wa Goma dakika chache kabla ya kumalizika muda wa masaa 48 uliowekwa na kundi hilo kwa jeshi la Kongo kusalimisha silaha zao. Waasi hao wamewahimiza raia wa Goma kuwa watulivu na kwa wanajeshi wa Kongo kukusanyika katika uwanja mkuu wa michezo. Shirika la Human Rights Watch limesema mzozo wa mashariki ya Kongo unaweza kuwa janga la kibinadamu. Jumapili usiku, walinda amani wa Umoja wa Mataifa walianza kuwasajili askari waliojisalimisha viungani mwa mji wa Goma. Msemaji wa serikali ya Kongo, Patrick Muyaya, ametoa wito wa ulinzi wa raia akisema nchi iko katika hali ya vita ambapo habari zinabadilika kila wakati. Huku wakisaidiwa na maelfu kadhaa ya askari wa Rwanda, waasi wa M23 katika siku za karibuni wamesonga mbele kwa kasi wakikabiliana na wanajeshi wa Kongo wanaolinda mji huo. Wanajeshi kadhaa wa kigeni wa kulinda amani wameuawa katika makabiliano hayo, na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Kigali kuondoa wanajeshi wake nchini humo, wito uliokataliwa na Rwanda. Lakini Rais wa Kenya William Ruto Jumapili usiku alitangaza mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi wa Rwanda na DR Congo kujadili mzozo huo. Taarifa ya Ruto ilisema Rais wa Kongo Felix Tshisekedi na Paul Kagame wa Rwanda wamekubali kuhudhuria mkutano huo wa kilele katika siku 2 zijazo.
Consequently, and having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict. I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities.
Kongo na Rwanda zimewaita nyumbani mabalozi wao na kuvunja mahusiano ya kidiplomasia. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo aliuambia mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba kutokana na uwanja wa ndege kufungwa na barabara kufungwa katika kitovu hicho kikubwa cha misaada ya kibinadamu na usalama katika eneo hilo, wamenaswa. Hayo yanajiri mpaka kati ya DRC Congo na Rwanda ukiripotiwa kufungwa baada ya waasi wa M23 kuingia Goma. Chanzo cha kidiplomasia na mashahidi waliliambia shirika la habari la AFP kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia au kutoka kwenye kitovu kikuu katika nchi hizo mbili. Ni wafanyakazi wasio wa lazima tu wa Umoja wa Mataifa na familia zao waliruhusiwa kuvuka walipokuwa wakihamishwa kupitia Rwanda. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.